Fedha hizo haziwezi kutumika kwa kipindi hicho. Kwa hiyo inabidi fedha zile zirudishwe hazina, lakini ziombewe tena kwa ajili ya kuja kusaidia jamii kwa mwaka unaohusika. Kwa hiyo ni sababu mojawapo. Lakini sababu nyingine ni mazingira ya utekelezaji wa bajeti. Fedha zimekuja kipindi ambacho hali ya hewa hairuhusu. Kwa mfano kama madini, kama Ulanga na maeneo mengine, mvua zilikuwa ni nyingi. Kwa hiyo vifaa vya ujenzi haviwezi kwenda site. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile huwezi kutumia ile hela. Lakini pia wakati mwingine namna ya kupata kwa zabuni, wakandarasi kwa ajili ya kufanya zile kazi. Unaweza kukuta sehemu zingine ni ngumu, wengine wanataka bei kubwa na sisi hatuna hiyo hela. Kwa hiyo lazima urudie mara mbili mara tatu kupata mkandarasi ambaye anatekeleza ile bajeti au kutekeleza ule mradi. Sasa katika mazingira hiyo unakuta umefika mwisho wa mwaka. Sasa namna ambavyo tumejipanga sasa hivi na kwenye kikao chetu cha maafisa mipango, kwanza tunaomba serikali ilete fedha mapema zaidi kwenye robo ya kwanza au robo ya pili za fedha za maendeleo, ili angalau sasa tubakie na miezi mingine kama 6 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi. Tukifikia kwenye lengo hilo, hapo hakuna fedha ambayo itarudi kwa ajili ya miradi. Lakini pia serikali kupitia Katibu Mkuu Wizara ya Fedha imetoa mwongozo wa namna ya kuomba fedha za miradi ya maendeleo ambazo zinafanya kazi kwenye mamlaka ya serikali za mitaa na mikoa kutumia mfumo wa force account. Sisi tumejipanga sasa hivi kwa mkoa wa Morogoro kuhakikisha kwamba tunatimiza ule mwongozo mapema iwezekanavyo kabla ya mwezi wa 10 kwa halmashauri zote kuwasilisha maombi yake hazina, ili ikiwezekana kabla ya mwezi wa 11 fedha zote ambazo zina miradi ya mkoa wa Morogoro ziwe zimetoka kwa ajili ya utekelezaji wa miradi. Tukifanya namna hiyo, hakuna miradi ambayo itakuwa imebaki tena au fedha itakuwa imebaki kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Kwa hiyo ndio kazi kubwa ambayo imetuweka hapa. Lakini ziko changamoto zingine, uibwaji wa miradi ya maendeleo ya 10%. Kama unavyoona kwamba miradi mingi haina tija, lakini wanaohusika na uibwaji hii miradi ni maafisa mipango wa halmashauri za wilaya. Kwa hiyo tunachotaka sasa hivi ni kwamba maafisa mipango wa halmashauri za wilaya kupitia zile kamati zao wasimamie uibuaji wa miradi hii ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, ili miradi hii sasa iweze kuwa na tija kwa makundi hayo. Tuachane mazoea yale ya zamani ya kuibua miradi ambayo haina tija.